Naitwa Lilian Pasco, ni meneja wa masoko wa Heineken Tanzania, na leo tuko hapa Mlimani City kwenye parking area huku chini. Tuna party yetu na watumiaji wetu wa kinywaji chetu pendwa cha Heineken Silver. Heineken Silver ni bia laini, ni bia ambayo ina kilevi cha chini tofauti na Heineken Original. Ni bia ambayo tumeingiza nchini toka mwanzo wa mwaka na tumepokea mwitikio mzuri kutoka kwa watumiaji wetu. Kwa hiyo leo tukaona sio vibaya tusherekee kwa pamoja na watumiaji wetu na watu mbalimbali. Kama ambavyo mnajua Heineken tu huwa tunafanya vitu kwa utofauti ukizingatia ni chapa ambayo ni ya kimataifa. Kwa hiyo kama ambao mmekuwa mkihudhuria kwenye matukio yetu, tumekuwa tukifanya vitu kwa utofauti, na kama mnavyoona leo ni tukio la utofauti. Venue ni venue ambayo haijawahi kutumika, kwa hiyo tunawapa watumiaji wetu experience ya tofauti. Kwa hiyo tofauti na kupata experience na ladha tofauti ya Heineken, pia wanapata entertainment tofauti. Kama mnavyoona ndani watu wamependeza. Kuna kila aina ya entertainment, kuna vinywaji vya kuburudisha Heineken Silver, watu wanaburudika. Tunawakaribisha watumiaji wetu ambao wako maeneo ya Mlimani City kujongea, na tunaendelea kuwahimiza watumiaji wetu kuendelea kutumia kinywaji chetu pendwa cha Heineken Silver na kukitumia kistaarabu.
Okay, Heineken Silver mmeizindua leo. Kuna tofauti gani kati ya Heineken za nyuma na hii mpya ambayo mnaita Silver?
Okay, hii ni kwa Kiingereza tunasema ni light beer. Ni bia laini, ina kilevi kidogo imepungua tofauti na Heineken ya kawaida. Ukiangalia hata muonekano wake uko tofauti kidogo, unaona muonekano wake kidogo uko tofauti. Ni laini sana kwa watu ambao wameonja wameisifia. Kwa mtu ambaye hata anaanza kujifunza kunywa bia au kwa mtu ambaye hataki kunywa bia kwa muda mrefu, hii ni bia nzuri. Lakini pia kuna watu walikuwa wanaona labda Heineken Original ni nzito ama ni chungu. Kwa hiyo hii ni bia ambayo imekuja ni laini, na pia tumekuja na sio chupa tu, tuna can. Kwa hiyo kwa mtu anayependelea ya mkebe anapata na anayependelea ya chupa anapata. Kwa hiyo ni Heineken ile ile ila imepunguzwa kilevi kidogo na ni laini zaidi. Kwa upikaji wake imepikwa kwa degree Celsius -1. Kwa hiyo inasababisha uchungu upungue. Kwa hiyo kwa mtu anayependa bia ambayo sio chungu, hii itakuwa ni bia nzuri sana kwake. Yeah.
Kuna ofa yoyote mmetoa kwenye uzinduzi wenu wa bia hii mpya?
Ukiingia ndani utaona mwenyewe, yani ni wewe tu uchoke, wewe na koo lako. Of course sisi kama Heineken tuna encourage responsible drinking, tuna encourage watu kunywa kistaarabu, lakini utaona kila mtu anaingia hulipii. Hii ni watu walioalikwa, unaingia una enjoy Heineken unavyopendelea wewe, mradi hauvunji sheria, mradi unakunywa kistaarabu. Kwa hiyo hamna promotion wala nini, ukiingia ni wewe tu. Kama tulivyosema tunaburudisha watu. Heineken tunaendeleza jitihada zetu za kuweka tabasamu kwenye nyuso za watumiaji, na leo ni moja ya siku tunaweka tabasamu kwenye nyuso za watumiaji wetu. Yes.
Mimi ni Obabiyi. Well, my name is Obabiyi. I'm the country manager for Heineken, and we are having the Heineken Silver launch today. It's called the Smooth Experience. We are glad that we have a lot of people here having a good time, enjoying Heineken Silver, which is our new brand in the portfolio. And it's a very different kind of beer, less bitter, very refreshing. And that's what the experience today is all about. Enjoy Heineken Silver. That's what it's all about.